Umebeba kila kitu. Natumai haujaacha kitu chochote, manake wewe mwanamke ni mjanja, ni mjanja kweli kweli. So baadaye unakuja unasema, oh, nimeacha sijui mafuta, nimeacha mswaki, nimeacha tunguo. Mimi sitokuvumilia kwa sababu tayari nimekwisha kuacha na nimesha kuambia nyumba hii kodi inaisha. Mi mwenyewe narudi nyumbani kwangu, sina pesa za mchezo mimi.
We mzee, niangalie vizuri. Unaniona mi wa kurudi huku kwako? Unaniona mi wa kurudi? Hebu niangalie juu mpaka chini eh? Unaona mi wa kurudi? Nirudi nije nifanye nini? Kwa kazi gani ambayo nakuja kufanya eh? Maisha ya masimango siyawezi, nirudishe uliponitoa eh? Sikukwambia baba unibebe unilete huku mjini, wala ulikonitoa sikujilazimisha wala sikujipendekeza kwamba wewe unilete huku mjini. Ni kimbelembele chako tu kilikuponza, ukaanza kunielezea matatizo yako, nikaona basi na mimi nina nafasi, kwa sababu kizazi nacho, nije mjini, nije jaribu bahati, yawezekana nikapata mtoto huyo wa kiume ambaye unamtaka. Lakini mimi mwenyewe hapa najua nilipigwa. Alafu nimekuja kugundua hata yule mke wako alikuwa anakuvumilia sana. Mimi nimejaribu kuficha hisia zangu kwa muda mrefu, lakini nimekuja kugundua wewe kumbe akili hauna. We mzee, hata aibu hauna. Usiku mzima kufurukuta ni mara moja, nimeshakwambia, alafu unangorota tu eh? Unafurukuta mara moja tu eh? We ukipiga pande moja tu ni mpaka asubuhi eh? Ni nani ambaye utamfanyia hivyo eh? Unamdokoa dokoa, unamdokoa dokoa, unamdokoa alafu unamwacha. Ni nani ambaye utamfanyia hivyo? Hebu nirudishe kwetu, fanya haraka, changamka mzee eh? Mwangalie upara wake vile.
Nakujua wewe hapo ulipo una uchungu eti nafurukuta mara moja. Ulitaka nifurukute mara ngapi? Mara 200 eh? Tembo moja tu na mtoto anaweza akapatikana eh? Wewe tembo moja tu eh? Unataka mara 200. We vipi bwana? Hebu fanya changamka, twende kwenu, wacha maneno mengi. La wala sina muda na wewe, usinikejeli mimi kwa sababu ukinikejeli haunipati. Nimeshakwambia narudi kwa mke wangu, kipenzi changu, la azizi wa moyo wangu. Kama naenda kulia ni mimi, kama naenda kujigaragaza ni mimi. Wewe twende kwenu. Siamini huyu bibi kizee ananitoka, huyu bibi kizee anaondoka jamani, siamini. Wacha nikanyange mafuta nikurudishe kwenu wewe. Nakwambia, nishakwambia utapauka. Hey. Mwangalia unavyoangalia, mwangalia macho yako eh? Umepoteza li mwanaume lizuri li handsome wewe. Upara ndo eh? Upara ndo ambao mke wangu mzuri ambaye alinipendea. Wewe vipi bwana? Hebu twende nikupeleke tena. Shukuru Mungu naendesha na kanyaga mafuta yangu na kupeleka huko kwenu. Nakwambia ningekupandisha daladala mpaka upigwe na kipupe, upigwe na kipupe, ufike pale hata hizo nywele hazipo sawa. Niangalie sasa zile dawa, sijui utaenda kumwekea shangazi yako, sijui mjomba wako, sijui babu yako, manake limbwata hapa kwangu limegoma, nakwambia.
We mzee, usinitafute, nakwambia usinitafute, umesikia eh? Usinitafute, usinione nimekaa kimya ukaniona mi mjinga. Mi sio mjinga wewe, natafakari maisha yangu, niache. We kama unanipeleka twende, kama hautaki pia unaweza ukanipandisha daladala. Mi nimezoea kupanda daladala wewe, umesikia? Sio kipindi kile ambacho nilikuwa nakubania sauti najidai, oh, sijui nini, sijui mume wangu, sijui nini. Aha, nilikuwa na akti tu we mzee. Twende bwana we.
Haya sasa, tulia, wacha kunigonga gonga, hauna nafasi ya kunigonga tena hmm? Mimi sasa hivi ni kitu cha thamani. We twende nikupeleke ufike huko kwenu, ukakae kwenu.
Habari ya kwako? Haujambo? Na huko ulikotoka ni salama? Mume wako yuko wapi? Mbona umekuja mwenyewe alafu hiyo sura ulivyoiweka sielewi kabisa. Shikamo shangazi. Nina matatizo shangazi. Yule mwanaume ambaye nilienda naye Dar es Salaam hanitaki tena eh? Nimekuja naye anapaki gari eh? Nikaona sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwako shangazi yangu, kwa sababu kwa wajomba tayari nilishavuruga, watanifukuza. Nisaidie shangazi yangu, nisitiri. Sikiliza nikuambie tena, nisikilize kweli kweli, na hii ikukae huko kichwani mwako, umesikia? Nilikwambia Tatizo unaruka huku, unaruka kule, unakimbilia kule, eh? Ungekaa hapa ukaanzisha kibanda chako, hata umeanzisha genge, ina maana maisha yako yangeendelea, si ndio? Ila wewe ukakimbilia, oh, ukaona mimi nakuzibia bahati, unataka kuolewa, mm? Haya sasa, ndoa imekufikisha wapi? Umerudi, umerejea hapa nyumbani, mm? Na amekukataa. Ehe, tatizo lilikuwa ni nini? Shangazi, ngoja aje umuulize mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe sijui tatizo nini tena. Mwanaume mwenyewe huyo hapo, kwa hiyo hakuna shida, muulize mwenyewe. Mimi nimechoka shangazi.
Habari ya hapa shangazi, Natumai wote ni wazima kabisa, na binti yako tayari ameshazungumza na wewe, kwa sababu nimeamua kumrudisha nyumbani. Hana adabu, na nilichomwolea sasa hivi imepita zaidi ya miezi 4, inakwenda mwezi wa 5 sasa hivi. Hakuna kitu chochote ambacho ananisaidia, ama sioni kama tunaweza tukapata mtoto mimi na binti yako, na nikimwangalia ameshazeeka, Hiyo nyonga yenyewe imeshakaza, hakuna mtoto pale. Kwa hiyo mimi nimeamua nimrudishe nyumbani, nirudi kwa mke wangu nikaombe msamaha.
Umetumwa, umetumwa we baba, umetumwa. We ni mtu mzima, umesikia? Ulivyokuja hapa wakati mnaoana, mimi nilikuwa sijui. Mlibebana mlikobebana, ukaja mkaniaga, ukaondoka, mkaenda mjini. Sasa kwa nini umrudishe nyumbani kwangu? Mm? Kwa nini umrudishe nyumbani kwangu? Mimi ni shangazi yake, na kwa taarifa yako, mimi kwangu hakai tena, siwezi kukaa na watu wazima. Kwa hiyo baba, mtafutie sehemu ya kwenda kukaa. Mimi hapa kwangu simtaki.
Shangazi, nahisi haujanielewa vizuri. Mimi hakuna sehemu ambayo namtafutia kwenda kukaa. Mimi narudi katika familia yangu. Yule ni mzigo wako wewe, umesikia we shangazi eh? Yule ni mzigo wako wewe, na mimi simtaki. Sina ukoo na nyie, sina undugu na nyie, na sina familia na nyie. Kwa hiyo mimi hamna kitu chochote ambacho mnanidai, na pesa yangu niliwapa kiasi kadhaa, eh? Kwa hiyo mimi nimewaachia na ile pesa ambayo niliwapa, lakini mimi huyu mwanamke simtaki. Mimi mwanamke wa nini bwana? Kiuno kimekaza, mi nampeleka wapi? Nikikuonyesha mke wangu wewe ni mzuri, ni mrembo kuliko huyu, eh? Mimi nilipokuja kumtazama vizuri ndo nimegundua kumbe huyu ni bibi, eh? Yaani wewe na yeye hamjaachana marika, yani mnakimbizana sawa sawa shangazi. Kwa mimi nimekurudishia mzigo wako ule.
Usinipe magonjwa ya moyo, eh? Umesikia? Kama kiuno kimekaza, unataka mimi nikilainishe, nikiwekee grisi baba yangu, eh? Mbona unanitukana matusi, eh? Hayo ni matusi. Mimi ni sawasawa na mzazi, unanitukanaje matusi mimi hivyo, mm? Ndo hivyo ambavyo we baba uwaga mnafunzwa kwenu, mm? Ndo mnavyofunzwa kwenu, mje mwambie mashangazi kwamba kiuno kigumu. Mimi nikifanyaje hicho kiuno? Yule mwanamke ama huyu mtoto wangu tayari ana watoto wanne na hao watoto ni baba tofauti tofauti, eh? Nilipokuwa najaribu kukwambia awali, ulijidai kichwa ngumu kwa sababu ulikuwa umefungwa na wimbi la kutaka mtoto, eh? Niliwaacha mwende mkamalizane huko. Sasa hivi amekushinda, umerudi baba. Beba mzigo wako, beba virago vyako, nenda, eh? Chukua na mtu wako, nenda naye.